Tuangalie neno hili. Nataka nifundishe somo ambalo linahusika na imani katika Mungu. Nataka kuzungumza kitu gani hapo? Kujenga ujasiri wa vitu unavyofanya kwa Mungu. Kujenga ujasiri wa mambo unayoyafanya kwa Mungu. Kuna habari ambayo ni habari inayofahamika sana Agano la Kale kuhusiana na safari ya wana wa Israeli. Hii habari ya wapelelezi. Kwa mtu yote anayesoma Biblia, habari ya kutumwa wapelelezi 12 inafahamika sana. Amen. Punga mkono wako pale ulipo. Ni habari inayofahamika sana. Kufahamika kwa habari hii kuna vitu vingi. Ni pamoja na habari yenyewe ilivyo, jinsi ambavyo ilivyo habari yenyewe ya kutumwa hao wapelelezi. Sasa mimi nataka nikufundishe mambo kama matatu. Mambo kama matatu ya msingi katika habari hii. Moja, usijenge hofu kwa jambo lolote unalotaka kufanya. Usijenge hofu. Jambo lolote ambalo unahitaji kulifanya, usilijengee hofu. Usitengeneze hofu. Unapotengeneza hofu, uwezo wa kufanya lile jambo unapotea. Uwezo wa kuliendea lile jambo unaondoka. Ukijenga hofu tu, tayari kiwango cha kulifanya lile jambo kinaondoka. Kwa sababu ndani ya mtu kiko kiwango kinachomsaidia kukabili matukio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ondoa hofu. Ondoa hofu. Ondoa hofu. Hofu kazi yake ni kukuza tatizo. Kazi ya hofu ni kukuza tatizo. Tatizo kama lilikuwa dogo, ikiingia hofu, tatizo linakuwa. Unapokuwa tu umejenga hofu, tatizo linaongezeka. Kama ulikuwa ni ugonjwa, ukijenga hofu, ugonjwa unaongezeka. Kama ilikuwa ni shida, ukijenga hofu, shida inakuwa. Tuko pamoja? Ndio maana huna sababu ya kujenga hofu. Hofu inakuza mambo. Mambo ya kawaida ambayo ungeshughulika nayo yanaonekana hayawezekani. Lakini si kwamba hayawezekani. Kilichokuza yale mazingira, yale mambo ni hofu iliyoingia katika moyo wa mtu. Hivyo hatakiwi mtu yoyote kuwa na hofu kwenye kufanya mambo ambayo amekusudia kuyafanya. Haleluya. Na wakati huo huo, hofu inapokuza tatizo, inamshusha Mungu, inamfanya Mungu kuwa mdogo. Hofu inamfanya Mungu hana uwezo, kwa sababu tatizo inapokuwa, Mungu anaonekana mdogo, Mungu anaonekana hawezi. Ndio maana hofu ni kitu cha hatari. Hofu haimtukuzi Mungu. Hofu inamshusha Mungu. Neno linasema hatujaitiwa roho ya hofu, bali ya ujasiri na nguvu na moyo wa kiasi. Kwa hiyo unapokuwa na hofu, tayari Mungu anashuka. Tayari Mungu anakuwa hawezi. Maana jambo lile linakuwa kubwa kuliko uwezo wa Mungu. Mungu anaanza kuonekana lile jambo limemshinda. Ule ugonjwa ni mkubwa, Mungu hawezi. Kwa hiyo tunaposoma maandiko hapa katika Hesabu 13:31, Hawa watu wanasema hawawezi kupanda, hawawezi kwenda. Wanawaambia, wametoa taarifa kwa ndugu zao kwamba hawawezi kwenda. Kinachowafanya wasiende ni kwa sababu watu wale waliowakuta kule wana nguvu kuliko wao. Haleluya. Lakini kitu cha msingi pia ni kwamba usijipimie uwezo wako katika mambo ya imani. Kama unamwamini Mungu, amini uwezo wa Mungu. Usiamini uwezo wako. Ukimwamini Mungu, amini uwezo wa Mungu. Usiamini uwezo wako. Uwezo wako una kikomo. Kuna wakati utakwenda, utafika mahali utagundua kwamba jambo ambalo ulifikiri unaweza, huwezi. Ndio maana imani ni kujenga imani katika Mungu, kuamini Mungu kwamba hili jambo anaweza, na hili jambo ninaliweza kwa sababu hili jambo naliweza kwa sababu nimemwamini Mungu. Unapomwamini Mungu hakuna kitu kinachokuwa juu yako. Mungu yuko juu ya vitu vyote. Mungu yuko juu ya mambo yote. Mungu ndiye anayeweza vitu vyote. Mungu anawapima watu hawa, anajua anakowapeleka na anataka wakaiangalia ile nchi. Ukifuatilia, wao walimwomba Musa kwamba nchi ile, kwa sababu Mungu anatupeleka nchi ile, tunaomba watumwe watu ambao wanakwenda kuipeleleza ile nchi, tuone ni nchi ya namna gani. Mungu akaribia. Ukisoma neno la Mungu, Mungu anamwambia Musa, basi watume watu kutoka kila kabila, wale viongozi wao watume kila kabila mtu mmoja, ili waende kuiangalia nchi inayowapa. Na Mungu alijua kabisa kwenye nchi ambayo anawatuma kuna majitu, kuna watu ambao ni wakubwa, kuna watu warefu, kuna watu wenye nguvu. Anawaruhusu waende huko huko wakaangalie kilichopo, na anajua kabisa miji ya watu wale ina ngome, ni miji sio dhaifu, ni miji ambayo watu wanakaa kwenye ngome. Kama ni vita sio rahisi kuwashinda. Mungu anawatuma wakaangalie. Sababu ya Mungu kuwatuma sio kuwatisha. Alijua watakuta majitu, alijua watakuta miji yenye ngome. Shauri la Mungu alitaka Israeli wakiipata nchi ile ambayo amewaahidia, wajue si kwa uwezo wala si kwa nguvu zao, ni Mungu aliyewasaidia kuipata ile nchi. Wajue si kwa nguvu zao, wajue si kwa mipango yao, wajue si kwa jeshi lao, wajue ni Mungu amewasaidia kuipata ile nchi. Maana ni nchi yenye majitu, ni nchi ambayo watu wanakaa kwenye ngome. Wajue kabisa kwa uwezo wetu hatuwezi kubomoa ngome hizi, kwa uwezo wetu hatuwezi kuyashinda majitu haya. Wajenge imani katika Mungu kwamba ili tushinde majitu haya, ili tushinde ngome hizi, tunahitaji kumwamini Mungu aliyetuahidi. Mungu alitaka wathibitishe imani zao, wamjengee imani yeye. Maana mazingira yale kwa kawaida Israeli walikuwa hawana uwezo wa kuyateka. Alikuwa ni Mungu peke yake ambaye amewaahidia angewasaidia. Kuna mazingira ambayo unamhitaji Mungu moja kwa moja. Ukipima akili yako najua kabisa hapa siwezi, hili siwezi, mazingira haya siwezi kupita, ugonjwa huu pamoja na namna mbalimbali siwezi kuishi, na mhitaji Mungu. Ziko nyakati ambazo tunapita kwenye mambo tofauti tofauti na Mungu anayaacha mbele yetu ili tujenge imani kwamba Hapa anayetakiwa ni Mungu peke yake. Wala si kwamba Mungu anatutisha. Mungu anataka tumwamini kwamba anaweza. Tumwamini kwamba ndiye mwenye kutuwezesha. Na tukiwa na imani ya namna hiyo, hakuna kitu ambacho kinakuwa kigumu. Hakuna mazingira ambayo yanakuwa magumu. Imani inashinda mazingira aina zote. Imani, ukimwamini Mungu umeshinda vikwazo. Njia za Mungu kukutetea ziko juu sana, wala Mungu usimpimie. Mungu atakutetea hakika. Mipango yako Mungu ataitetea. Maisha yako Mungu atayatetea. Usiseme siwezi, unaweza. Tunayaweza mambo yote. Haleluya. Tunayaweza mambo yote. Tunayaweza mambo yote. Wanasema hatuwezi kupanda tupigane nao, maana wana nguvu kuliko sisi. Hapana, hakuna aliye na nguvu kuliko sisi. Mungu ndiye mwenye nguvu kuliko wote. Mungu hashindani na mtu yeyote. Mungu ni msaada wetu. Jenga imani katika Mungu. Hutaishia kuaibika. Utamwona Mungu, utaona utukufu wake. Wangejua wana Israeli kwamba Mungu wale majitu alishakuwa amewaona na zile ngome alishakuwa ameziona, Mungu asingewapeleka mahali pa kuangamia. Sikiliza nikwambie, Mungu hatakupeleka mahali pa kuangamia, ila atakupeleka kwenye mazingira ambayo ataijenga imani yako, ili umwamini kwamba bila Mungu nisingevuka hapa, bila Mungu nisingefanya hili, bila Mungu nisingepona, bila Mungu nisingeinuliwa, bila Mungu nisingetoka. Mungu atakupeleka kwenye mazingira magumu ya kutisha, lakini si ili uangamie. Maana sio mpango wa Mungu uangamie. Mpango wa Mungu ni kwamba uwe salama. Atakupeleka kwenye mazingira magumu ili umuone ana nguvu kuliko mazingira ya aina yoyote. Ndicho kilichomfanya awapeleke Israeli bahari ya Shamu, ambapo anajua kabisa hakuna kivuko, ili wajiulize maswali, tutavukaje hapa? Alafu Mungu awaonyeshe njia ya kuiendea. Mungu aigawe bahari. Aliwapeleka baharini kabisa, maana alijua kuna vitu wanahitaji kuviona, kuna uwezo wake lazima wauone kwa matendo. Aliwapeleka Israeli kwenye bahari ya Shamu, alafu akakaa kimya, kuifungua bahari wala kuipasua bahari, ili waseme hapa pawezekani, ili waseme njia hii sio ya kupita. Kumbe ipo njia mahali ambapo huoni njia. Mungu atafanya njia mahali usipoona njia. Mungu atafanya mlango mahali hapana mlango. Mungu atafanya nafasi mahali ambapo hapana nafasi. Huyo ndiye Mungu. Ili Mungu awe Mungu, lazima afanye vitu ambavyo wanadamu hawawezi kwa akili zao. Ionekane ni Mungu peke yake anayeweza yote, ni Mungu peke yake. Mungu akasimama, bahari ya Shamu iko hapo. Musa anaanza kulia. Alipoona Mungu Musa anamlilia, ndipo akatokea. Akajua Musa hapa amekwama. Musa, usinililie, songa mbele. Waambie pia Wanaisraeli wasonge mbele. Inua fimbo yako tu, piga maji, njia itapatikana. Musa kaitikia, akapiga maji, njia ikapatikana. Wakavuka pakavu. Nataka nikwambie kwenye ibada hii, punga mkono namna hii. Haleluya. Kwenye ibada hii Mungu atakuvusha pakavu. Kama kuna maji mbele yako, huo ni unabii sasa. Pokea unabii huu. Huu ni unabii sasa. Huu ni unabii. Neno hili halitazuiliwa na mtu. Huu ni unabii naokupa. Neno hili halitazuiliwa na pepo, halitazuiliwa na nguvu yoyote. Huu ni unabii. Nakwambia hivi, Mungu kama mbele yako kuna mafuriko, atakuvusha pakavu.
Kama mbele yako kuna gharika, atakuvusha pakavu. Huo ni unabii. Na kama mbele yako, nisikilize, huu ni unabii bado. Kama mbele yako hakuna njia, ninapoongea hivi, njia imepatikana ya kupita. Kama njia haikupatikana, hivi ninapoongea njia imepatikana, na wewe utapita pakavu kwenye njia iliyofunguka. Bwana amefungua njia. Mungu amefungua mlango. Mungu amekufungulia mlango. Kuanzia sasa mbele yako naona njia iliyo imefungwa imefunguka. Orabashaka. Miezi michache, miezi mingapi Roho Mtakatifu? Miezi mingapi Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ananiambia miezi michache ijayo, miezi kama 6 mbele yako, liko jambo ambalo limekusumbua. Miezi 6 ijayo, hilo jambo litakuwa halipo kabisa. Utabaki na historia. Miezi 6 ijayo. Roho Mtakatifu ananiambia miezi 6 ijayo, miezi 6 ijayo, miezi 6 ijayo, hilo jambo lilokuwa kizuizi halitakumbukwa tena. Mungu yupo kazini, hakuna cha kuzuia. Tunza neno hilo. Mungu amefungua njia, hakuna kitachozuia. Mungu ametenda. Uamini hivyo tu, jambo lako limekamilika, asema Bwana majeshi. Ukae na kukaa, kwa sababu Mungu anazo nyakati ambazo anajifunua kwetu kwa njia ya kauli. Chukua neno hilo, sipo kutia moyo, nipo kusema kitu Mungu anachonipa. Kwa hiyo Mungu alihamisha watu ambao walitaka kunyang'anya eneo lile, watuzuie kufanya mambo makubwa. Kama kuna watu ambao, kama kuna mipango ambayo shetani anaiandaa ili kuharibu kazi zako, ili kuharibu mipango yako, ili kukutisha, jambo hilo Mungu ameshalimaliza. Wewe songa mbele tu, mwamini Mungu, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza ule mstari wa 32. Mstari wa 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Jambo la pili, mjue nani aliye juu ya yote. Mjue ni nani aliye juu ya yote. Mjue aliye juu ya yote. Kwa sababu hiyo, taarifa ya wana wa Israeli wanasema nchi ile tuliona watu ambao ni watu wanaokula watu, ni watu ambao wanaangamiza watu. Lakini sasa wakasahau kwamba wao hawajatumwa na mtu. Nisikilize, wametumwa na Mungu aliye juu ya yote. Kusingekuwa na hofu ya kufikiri kwamba kuna watu watawaangamiza, kuna watu watawameza. Aliyewatuma ni yule aliyefanya yale majitu. Walitakiwa kujua Mungu yuko juu ya yote. God is above all. Mungu ndiye mkuu kuliko wote, ndiye aliye juu ya yote. Kujaribu kufikiri kwamba wataangamia mikononi mwa yale majitu ni kumdharau Mungu. Mungu alikuwa anayamiliki yale majitu na alisema nitayatoa mbele yenu. Mungu alijua Yale majitu yana nguvu, lakini alishuka mwenyewe mwenye nguvu. Alijua Israeli hawataweza kushindana na wale watu. Alishuka katikati yao ili awapiganie. Na anasema kaangalieni ili nikifanya msiseme na sisi tungefanya. Mjue ni mimi peke yangu nimefanya. Haikuwa kosa kuona kwamba wameaona majitu ambayo wanafikiri yanakula watu. Hiyo sio kosa. Ndivyo walivyoonekana. Kosa lao ni kutokwenda. Walitakiwa kabisa ajue haya ni majitu yana nguvu, lakini walitakiwa kurudi kwenye kauli kama ya Joshua na Kalebu kwamba pamoja na hayo yuko Mungu na tupande mara twende, Mungu atatusaidia. Walitakiwa kusema ni kweli tumeona majitu makubwa ambayo yanaweza kula watu, lakini Mungu kwa sababu yuko upande wetu na twende sasa, maana Mungu atatusaidia. Wangeenda kutokea hapa isingekuwa dhambi kwao. Dhambi kwao ni kutokwenda. Dhambi kwako itakuwa kutokwenda. Kama kuna mazingira mbele yako, dhambi sio kuona mazingira ni magumu. Dhambi ni kuto kuyaendea yale mazingira ukimwamini Mungu. Kama kuna mazingira mazito yanaonekana wazi ni sawa, lakini chukua imani katika Mungu, anza kusonga kuelekea kule kule. Mwamini Mungu kuvuruga upinzani. Mwamini Mungu kuondoa upinzani. Mwamini Mungu kuondoa vikwazo. Mwamini Mungu kushinda yasiyowezekana. Mwamini Mungu kukutetea kwa mambo magumu. Ni kweli ni magumu. Mwamini Mungu kukuponya na kansa, kukuponya na presha, kukuponya na hata BP na kukuponya na kisukari. Mwamini Mungu kukuponya kwa magonjwa ambayo hayawezekaniki, maana Mungu yupo kuyaondoa majitu mbele yako. Wanasema tumeyaona majitu ambayo yanakula watu. Najua presha inaua watu. Najua kisukari kinaua watu. Najua ukimwi inaua watu. Kansa inaua watu. Najua yako magonjwa mengi ambayo yanaua watu ni kama yale majitu. Chukua roho ya Joshua na Kalebu, mwambie shetani, mimi namwamini Mungu kuyaendea haya majitu. Naamini kupona kwenye presha. Naamini kuponya kwenye kisukari. Naamini kuponywa kwenye kansa. Naamini kuponywa kwenye vidonda vya tumbo. Naamini kuponywa kwenye pumu. Naamini kupona. Naamini kushinda. Naamini kuvuka majitu yako mbele yako. Mungu ana uwezo kuliko majitu ambayo unayaona. Kuna majitu gani mbele yako? Usirudi nyuma kama wapelelezi 10. Nenda kule kule, Mungu anakutangulia. Macho yako yasikudanganye. Imani yako ndiyo macho ya mtu wa imani. Mtu anayemwamini Mungu hatumii macho ya kawaida. Imani ni macho ya mtu wa Mungu. Tunaona kwa imani. Imani kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yasiyoonekana yanaonekana. Waweza kusherehekea ukiwa kwenye shida, ukafanya sherehe kwa sababu umeshinda. Wao, maandiko yanasema mwanamke Hana aliondoka akajifuta machozi. Hana ujauzito, hajabeba mimba, lakini anamsherehekea Samueli mbele yake. Maandiko yanasema wala hakuhuzunika tena. Alifanya sherehe kabla Samueli hajaonekana. Mungu wetu sio Mungu akuonewa mashaka. Asionewa mashaka Mungu. Waweza kutoa shukrani kabla ya kupokea, maana imani ni uhakika. Ukiamini umepokea, ukiamini yamekuwa yako. Mtu akiamini moyoni yanakuwa ni yake, na kama ni yako waweza kusherehekea, waweza kuleta shukrani, waweza kuweka sherehe nyumbani kwako kwa Kwamba nimejenga tayari, kwamba nimefanikiwa tayari, kwamba nimepona tayari, kwamba nimeshinda jaribu langu. Waweza kusherehekea. Imani inafanya sherehe kabla ya kuona kitu kamili, maana tunaona kwa imani. Waweza kusema sasa nafanya sherehe, nimejibiwa. Watu wanajiuliza mbona hatujaona? Hapana, siangalii kwa macho haya. Mungu amejibu, ulimwengu wa roho umeachia. Kuna vitu wakati huu Mungu anaachia kwako. Sherehekea, furahia, shangilia. Ndio imani ya kina Paulo na Sila. Wako gerezani lakini wanaimba, wanasherehekea. Hawaoni gereza, hawaoni kifungo, hawaoni utata, hawaoni kikwazo. Wanaona gereza ni kitu cha kupita. Nataka nikwambie, imani yako ikupe kusherehekea. Urababababasha. Haleluya. Ukisema uende kwa macho utaumia mambo mengi. Maana kuna vitu Mungu utamkosea tu. Hutaona Mungu ametenda. Lakini Mungu ametenda mambo na mlilia ametenda. Jambo ambalo naomba hilo amejibu. Anasema akiwa tu katika kuwaza nitakuwa nimewajibu. Huyo ndiye Mungu wako. Kuomba kwako kunatimiza tu jibu la Mungu, lakini Mungu ameisha kujibu tayari. Tembea katika ushindi. Tembea katika ushindi. Kama unaanza kuangalia hiki ni kigumu, hiki sio kigumu, hata kama ni mfanya biashara hutafanikisha, kwa sababu viko vikwazo vingi kwenye kufanya mambo makubwa. Mambo makubwa yanahitaji imani kubwa, kwa sababu uwezo wa kufanya vitu vikubwa si kwa sababu umeamua. Hapana, unaweza ukaamua lakini ukazuiliwa na kiwango. Ukaamua kabisa hili nalifanya, lakini ukienda kufanya unaona kabisa hapa siwezi. Maana uliamua kwa akili zako. Ukiamua kwa imani, ukifika hata kama jambo haliwezekani, unamwamini Mungu. Ndicho ambacho Elia anakifanya. Alipoamini ya kwamba ipo mvua, wakati miaka 3.5 mvua haijanyesha, anasema mvua itanyesha. Leo mvua itanyesha. Leo mvua itanyesha. Kijana wake anajiuliza iko wapi? Wewe kijana, jifunze mambo ya wakubwa. Wewe unauliza manabii, hivi mimi nakutabiria hapa mvua itanyesha. Itanyesha kwenye ndoa yako. Mvua itanyesha. Itanyesha kwenye biashara yako. Mvua itanyesha. Itanyesha kwenye afya yako. Wala usiniulize, mimi ni mjumbe wa Bwana. Oh, haleluya. Mvua itanyesha. Mchungaji, naumwa, ni kweli. Mvua itanyesha ya uzima, maana iko mvua ya uzima. Mvua itanyesha ya amani, maana kuna mvua ya amani. Itanyesha kwenye kazi zako, itanyesha ofisini kwako, itanyesha moyoni mwako, itanyesha kwenye mahusiano yako. Elia anasema mwambie Ahabu ajitandikie, mvua itanyesha. Ahabu akawa na mashaka. Usiwe na moyo wa Ahabu, mvua itanyesha. Mimi nimeiona mvua kwako. Kulikuwa na ukame, lakini Bwana amenionyesha wingu limetanda. Mvua inaenda kunyesha kwenye biashara yako. Mvua itanyesha kwenye mipango yako. Mvua itanyesha kwenye baraka zako. Utashuhudia yale ambayo usingeshuhudia. Kijana alikuja na ujasiri sana. Wakati Elia amemtuma, nenda kaangalie. Anarudi kwa sababu mwisho akaanza kufikiria huyu mzee inawezekana mwishoni huko anataka kuchanganyikiwa. Akarudi kwa ujasiri, hakuna wingu. Hakuna. Maana alikuwa anajua kabisa kijana shauku yake ilikuwa ni kile ambacho aliamini kwamba hakuna mvua, jua kali. Na anakuja sema hakuna wingu. Anashangaa, nabii anamwambia hivi, nenda mara 7. Ndio akashangaa tena mara 7 kwa jua hili, kwa ukame huu. Akawa anaenda yeye kwa amani tu, anakwenda mara kwanza anarudi. Anakwenda mara ya pili, anataka ajue kama nabii ni mkweli. Nabii wa Mungu ni nabii wa Mungu. Mungu hata kuchanganya kwa unachokiamini kwa mtumishi wake. Mara ya 7 akaona mkono mdogo, lakini ni wingu dogo.
Anakuja hata hivi anasema hivi, nimeona wingu dogo kabisa kama mkono wa mtu. Akamwambia, nenda kwa Ahabu mwambie. Akimbia mara moja. Kijana kwa sababu alijifunza anayemtumikia nabii anatakiwa atii kwa namna yote. Anakwenda kumwambia Ahabu kwamba tandika, kimbia. Na yeye moyoni mwake ni kama anajiuliza, nini cha kukimbia? Nini cha kuamini? Wakati napoongea na wewe, inawezekana huna kitu cha kuamini, lakini amini neno hili linatengeneza wingu kwako. Neno hili linatengeneza mvua kwako. Neno hili linaumba yasiyowezekana. Maana kwa neno kila kitu kilifanyika. Hata vitu tunavyoviona havikufanyika bila neno. Nchi ilifanyika kwa neno, jua na mwezi vilifanyika kwa neno, nyota ilifanyika kwa neno. Kila mnachokiona neno ndio liliumba. Nataka uchukue neno hili ili lifanye kitu kwako. Elia anamwambia Ahabu, tandika, mvua itakuzuia. Ahabu akasitasita. Alipotamka hivyo Elia akajifunga viuno, maana najua kabisa sio jambo la kuona mashaka. Akaanza kukimbia, mwisho akampita Ahabu aliyekuwa na farasi, maana Ahabu hataki kuamini. Lakini akashangaa, muda sio muda, wingu zito jeusi, mvua ikanyesha ambayo haijawahi kunyesha miaka 3.5. Inawezekana miaka 3.5 hujaona mafanikio. Inawezekana miaka 3.5 hujaona uponyaji, hujaona amani, hujaona furaha, hujaona mambo makubwa. Nataka nikwambie, miaka 3.5 haizuii Mungu kutenda siku moja. Siku moja kwa Mungu yaweza kuzalisha mambo ya ajabu. Tena sio siku moja, saa moja. Saa moja yaweza kubadilisha sura nzima. Saa moja ilitosha kuleta mvua kwenye ufalme wa Ahabu ambao hakuwa na mvua miaka 3.5. Neno la Bwana la nabii lilileta mvua. Acha kuangalia mambo yako, acha kuangalia mawazo yako. Mungu anataka kupeleke mahali ambapo utasema Bwana ndiye Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Bwana anataka kupeleka mahali hapo useme kwamba Bwana ndiye muumba mbingu na nchi, ili umsujudie. Sasa miaka 3.5 inavunjwa na ukimya leo hii. Leo hii Mungu anaanzisha historia mpya ya mambo ambayo yalifungwa. Mbingu zilifungwa, Bwana amefungua. Kwenye ibada hii Mungu amefungua. Mungu amefungua. Miaka ya kuzuiliwa imekwisha. Miaka ya kupingwa imekwisha. Miaka ya kuzuiliwa imeondolewa. Miaka ya kuharibikiwa imekwisha. Miaka ya kuogopa imekwisha. Miaka ya majitu kushikilia nchi yako imekwisha. Bwana amefika na madai yaliyo yako yanakurejea. Haijalishi na kama majitu, kama amekaa miaka mingapi, Mungu amesema hiyo ni nchi yako. Vilivyo vyako vinarejeshwa, vilivyo vyako Mungu anakupa, vilivyo vyako Bwana analeta. Hata kama viliibiwa, Mungu anakwenda kuvileta sasa. Ataamuru kaskazi itoe, wala kusini haitazuia, nayo itatoa yaliyozuiliwa na kilichozuia. Kama ni majitu, Bwana atayaondoa, maana neno la Mungu lina nguvu. Naomba usimame. Oh. Ora baba baba shika. Usijidhalau. Wanasema tulijiona kama mapanzi, Huwezi ukaonekana mapanzi. Huwezi ukaonekana ni mapanzi. Mungu aliyekusaidia kufikia hapo anajua utukufu anaokupeleka. Usijidharau. Kujidharau kutasababisha ndoto zako usitimize. Unapojidharau unazuia uwezo wa Mungu kutenda kazi ndani yako. Unapojidharau hata ukiomba maombi hayajibiwi. Mungu anataka uamini tu na uwe jasiri. Anamwambia Joshua, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Usijidharau. Kujidharau sio unyenyekevu, ni mbinu ya shetani kukwambia huwezi, lakini tunayaweza mambo yote katika yeye, katika Mungu, katika Mungu wapendwa, katika Mungu, mtu wa Mungu, tunayaweza mambo yote. Usijidharau, usijidharau. Katika Mungu tunayaweza mambo yote. Chukua hatua kuanzia sasa. Lolote ambalo liko mbele yako usijidharau. Amini uwezo wa Mungu kuchukua maamuzi yako. Amini uwezo wa Mungu kukuwezesha kwa mambo yasiyowezekana. Mungu ndiye aliyeinua watu. Mungu ndiye aliyebariki watu. Hata kama unajiona wa kawaida, Mungu hakuoni wa kawaida. Wale unaowashangaa kwamba wako juu, ni Mungu ameruhusu wawe juu. Ni zamu yako kuamini viwango vya juu. Ni zamu yako kuamini uwezo wa juu. Lakini usijidharau. Anza kutembea. Mungu akikupasia wazo, Roho Mtakatifu akikupasia wazo lifanye. Maana Roho wa Mungu yupo kuhakikisha unafika Mungu anapotaka. Roho wa Mungu anachukua mashauri ya Mungu na kukupa wewe ili uanze kutenda sawa na Mungu, ili uanze kutembea sawa na Mungu, ili uanze kushughulika sawa na Mungu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuweka utu wako pembeni na kuuisha roho yako ili uanze kutembea kwenye viwango ambavyo hakuna kushindwa. Anza kutembea sasa ukijua Mungu anatembea. Anza kupanga sasa ukijua Mungu yuko pamoja nami. Anza kuwaza sasa ukijua Mungu ananipasia mawazo. Anza kufanya sasa ukijua Mungu ndiye anayetenda pamoja nami. Utaanza kuona matokeo. Na Mungu anapokupa matokeo, usiache kurudi mbele za Mungu na kumwambia asante. Unapiga magoti kumwambia asante, leo nimefaulu, maana ulinipa wazo, nimeona matokeo. Anza kuumba imani katika Mungu. Uwezo wako huo utazuiliwa kipindi fulani, lakini Mungu hatazuiliwa ndani yako. Pamoja na Mungu, wapendwa, tunaweza kufanya mambo makubwa. Hora baba shaka. Inua mikono yako pale ulipo. Horia baba shaka. Horia baba shaka. Sha. Inawezekana eneo lako fulani, inawezekana kuna eneo limechukuliwa. Nimekushuhudia hapa jinsi Mungu alivyorejesha. Mwambie Mungu jioni ya leo. Mwambie Mungu kama kuna kitu umenyang'anywa, kama kuna mtu anashughulika na haki zako, mwambie Mungu ni jioni ya kupima misuli yako. Rabababa sheketeria manto sende kilabako soke pradekaloska merioto shite ligabaso. Oh rababa sheke remba shente keteria baba. Mungu ni kama alikuwa anajiuliza, wangejua watu wangu kwamba hayo majitu ni majitu kwao, lakini mimi kwangu si kitu. Unachokiona kigumu kwako, unayaona ni mlima kwako, Mungu amesema atayafanya.